Na tukitoka hapa Nairobi tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambako huku Waislamu kote ulimwenguni wakiadhimisha sherehe za Eid-l-Adha, Waislamu kutoka Mombasa wamejumuika katika misikiti jijini humo leo asubuhi kwa dua, huku viongozi wa dini na siasa akiwemo waziri wa madini Hassan Ali Joho wakitoa rai kwa za mshikamano na utangamano wa kitaifa na kuwarai Wakenya wakumbatie miradi ya serikali. Wakuu wa usalama pia wamewahakikishia wakazi usalama wao wanaposherehekea siku hii ambao hushuhudia Waislamu wakichinja sana wanyama, ambapo viongozi wa dini wanasisitiza lazima izingatiwe ili kuheshimu yaliyoandikwa katika vitabu vitakatifu.
Chinja si ibada ambayo inafanywa kwa ajili ya nyama au kwa ajili ya kuonesha watu kwamba unachinja, bali ni ibada ambayo unaitekeleza kwa hakika ni kwa sababu ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sunna ambayo mtume ametufundisha kila Eid inapotokea, na sunna hii ina historia kubwa katika Uislamu. Inarudi historia yake katika enzi ya Nabii Ibrahim pamoja na mwanawe Ismail alayhi salam.
Please go and register to be a homeowner in these projects. And these are lifestyle that's been created, markets, other amenities, social gathering areas, and access to many other supermarkets. So it's a lifestyle. You don't want to miss out. So I want to really persuade the people here to go and register. Nyumba zisijengwe alafu sisi hatuko hapo.
Lakini tumeweza watu wa DCI na polisi wameweza kuweza kui break up na kushika hiyo watu, mali zao zinafuatwa, wamepelekwa kotini, na tunaambia watu Mombasa iko salama, hatuna shida lolote.